Jicho la habari linaanzia jijini Dar es Salaam ambapo walimu wa madrasa wametakiwa kutumia muda wao kuwafundisha watoto athari zitokanazo na kasi mabadiliko ya teknolojia zinazopelekea mmomonyoko wa maadili kwa watoto nchini. Taarifa ya Juma Mohamed hapa studio inafafanua zaidi.
Akiwa katika semina elekezi kwa walimu wa madrasa iliyolenga kuhamasisha kampeni ya Rudisha Maadili kwa Jamii iliyofanyika katika msikiti wa BAKWATA Kinondoni, ikiongozwa na Kaimu Mufti wa Tanzania Sheikh Hamis Ali Ngeruko, mtaalamu wa mradi wa kitaifa wa kuwalinda watoto dhidi ya changamoto za mtandaoni Yusuph Kileo ametoa rai kwa walimu hao.
Kwanza tuwaeleweshe kwamba changamoto ni zipi ambazo ziko kwenye mtandao ambazo moja kwa moja zinaenda kuwagusa watoto. Hawa kama walimu wa watoto ambao wanakaa nao kwa muda, basi wakijua jinsi gani ama ni ujumbe gani mahususi ambao wanapaswa kuwapa watoto ili kuhakikisha kwamba watoto hao sasa wanaporudi kwenye nyumba zao wanaweza kutumia mitandao katika mustakabali mzuri ama teknolojia kwa ujumla wake katika mustakabali mzuri, ili wajiepushe na changamoto za kuwa na athari ambazo zinakuja nazo ambao ni mmomonyoko wa maadili.
Akifungua semina hiyo, Kaimu Mufti wa Tanzania Sheikh Ali Hamis Ngeruko akasisitiza kufanyika kwa mashindano ya sira, huku mwalimu wa madrasa Othman Halid akieleza namna alivyopokea mafunzo hayo.
Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti kuhusu jukumu la kurudisha jamii kwenye maadili, tushirikiane katika fikra hii. Lakini tumeona tuje tufanye mashindano ya sira.
Katika masuala ya tehama nimejifunza kwamba sisi walimu wa madrasa tunatakiwa tutoke sasa katika kumfundisha mtoto ana kwa ana, badala yake tuangalie teknolojia inasema nini kuhusiana na masuala ya kielimu.
Sasa ni zamu ya mkoa wa Mtwara. Wanufaika wa mikopo ya asilimia 10 inayo